Hiyo akilini kwenu mtoe. Sijui umenielewa?
Lakini wewe si ulikubali mwenyewe jamani, mamako kaja hapa kaniambia umeshakubali kila kitu. Sasa mimi nashindwa kuelewa.
Ninukuu vizuri. Yule mjomba wangu na zile ndevu zake muda mwingine anapata wagewage. Kwa hiyo kakaa huko kajadiliana mwenyewe, akili yake ikamtuma hajawajibu hapa mimi nimekubali. Sijawahi kukubali, sijawahi kusoma hiyo barua yenu na wala hainihusu. Sijui umenipata? Na tena akija huyo mdogo wako mwambie sijawahi kumpenda, sijawahi kumfikiria na wala simtamani. Kama pesa zenu zinahisi mnaweza mkaninunua mimi, hiyo futeni kwenye akili yenu. Sijui umenielewa? Watu msiojua fadhila nyinyi.
Melina. Melina. Melina, mambo vipi?
Hiyo mambo yako mimi itanisaidia nini?
Sina kusalimia mpenzi wangu.
Tena unyamaze hapo hapo, mwezi mchanga mkubwa wewe. Muone kwanza. Na ndio maana akili zako zinaingia na kutoka. Wewe unatoka tu huko kwa sababu ya hivyo visenti vyenu, basi mnadhani kila mtu mnaweza mkamnunua eh? Mimi sinunuliki. Alafu mapenzi hayalazimishwi. Nadhani ndugu yako itakuwa taarifa zangu kwa kugea. Kama unakaa unadanganywa na yule wagewage, ukakaa ukafikiria ukasema kabisa naenda kumuoa Melina, hilo wazo futa. Tena usahau. Kama akili zinakuja na kutoka, huo mwezi unakuchanganya, mimi nitakuchanganya mara mbili yake. Sijui unanielewa?
Kwani Melina, hayo yote yanatokea wapi?
Yanatokea wapi eh?
Eh? Mimi sioni kosa hapo. Mimi nimekuja hapa nikutafuta mchumba, nimekuona wewe ni mwanamke ambaye unanifaa kwenye maisha yangu. Na nikaongea na dada akanielekeza kwa wewe ni mwanamke mwenye maadili mazuri. Na mimi nikatafuta mwanamke mwenye maadili mazuri.
Kweli wewe nimeamini akili zako zinaingia na kutoka. Yaani utoke mjini uje kijijini unione binti nimekaa, nimenawili, nimependeza, nikipita nanukia na wewe unitamani. Hivi ungekuja hapa ungenikuta mimi kichwani mkomesa, ungenitaka? Ungenitaka? Au kwa sababu umekuja umenikuta mtoto na nawili, basi yo tupeleke posa pale tuoe. Yaani ukimwona mtoto wa kike katulia, kuna mnyamwezi anagalamia. Sijui unanielewa? Sio unakurupuka tu. Hizo pesa zako mimi kwangu hazina thamani yoyote na wala haitonisaidia chochote kwenye maisha yangu. Kama unaona pesa ni kitu cha muhimu sana, nenda kawanunue, wapo wazuri zaidi yangu. Muone kwanza.
Melina, mimi nakupenda na nina nia njema sana na wewe. Akili yangu na ndoto zangu na moyo wangu upo kwako. Natamani tuishi vizuri mimi na wewe. Hayo yote yanatokea wapi?
Hivyo kweli mwezi mchanga eh? Ha, nimeamini. Kwa hiki ninachokiongea hapa kikuingia akilini. Na ndio maana umevaa shati hilo la mdoli limetoa mimacho, kwa sababu mtu anaojielewa na kujitambua hawezi kuvaa mashati ya kama mtoto ambaye hajitambui. Wakati wewe ni mvulana, ni mwanaume, unapambana, tafuta hela kwa jasho, mtafute mpenzi ambaye atakupenda. Mapenzi hayalazimishwi. Nyauba we. Uliokosa mbele wala nyuma. Sasa kama hii ndo tarehe yako ya mwezi wako kuchanganyikiwa, jichanganye upya.
Melina.
Niambie.
Yaani mimi nishaanza kukata tamaa sasa.
Na nilikuahidi kweli nitakuwa na wewe mpaka milele. Lakini hili swala linanikatisha tamaa. Mjomba wako, mama yako hataki niishi na wewe. Eh? Wewe unafikiri hili swala litawezekana kweli?
Yaani unakata tamaa dakika za mwisho kabisa. Mimi nishaongea na mama, nishaongea na mjomba na wote washanielewa. Na isitoshe zaidi, niliifuata hadi ile familia iliyopeleka kwetu barua. Hey.
Wewe sema kweli?
Niliwafuata ndio. Yaani nilikinukisha. Mbona wenyewe kiliwalamba? Niliwachamba kisawa sawa, tena nimewaambia sitaki mazoea na wao. Mtu kajitokea zake tu kwa mjini anakuja kuharibu mapenzi ya watu, wewe uliona wapi? Yaani baby wewe kuwa na amani. Yaani jihisi kabisa mimi tayari nishakuwa wako na hakuna kitu chochote kitakachotutenganisha.
Yaani kifupi Melina umenichekesha sana na umenifurahisha sana. Yaani katika siku ambazo nimefurahi, leo nimefurahi mara 100. Kumbe uliwafuata na ukawaelekeza na mamako si ulimwambia lakini?
Yaani nishamaliza kila kitu. Hapa sasa hivi kinachohitajika ni wewe tu kupeleka posa, ufate utaratibu wote, unioe, tuje tuishi wote.
Ah. Kwa mimi na wewe utakuwa mama wa mjengo.
Kwa hiyo yani hapa sasa hivi ukiwa na kiasi chochote kile, wewe nenda nyumbani watakuelewa tu, kwa sababu mimi tayari nishawaambia mambo yote.
Kwa hiyo Melina, ndoa shaka. Mimi nitakuja na nitaleta hiyo posa.
Lakini usije ukachelewa tena.
Ah, siwezi kuchelewa tena likatokea sekeseke kama hili. Siwezi. Na mjomba wako kabisa kakubali nikuoe.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ah, ni kweli. Kweli mapenzi haiwezi kutenganishwa. Unaotenganishwa ni moyo tu. Kwamba wewe uamue unampenda nani. Melina, nakupenda daima. Tena daima milele.
Kaka, naona tumepambana sana na hili swala. Mpaka wakati wa sasa katuletea ujauzito. Haina budi tukubaliane na matokeo. Tumruhusu tu aolewe na huyo mwanaume, kwa sababu tumehangaika vya kutosha. Imefikia mahala mpaka tunagombana sisi kwa wao.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Asiye subira asubiliki. Aloyatafuta yote kayapata mwenyewe. Mimba kaibeba mwenyewe. Ndoa kaikosa mwenyewe. Haya, mimi na wewe dada yangu tuendelee kulumbana kwa ajili ya yeye. Ah. Hii ndio mwisho wa siku na yule mjomba wangu mimi akupendi wewe. Mjomba wangu mimi ana roho mbaya na wewe. Mwisho wa siku nakuja kulogwa mimi, nalishwa nje ya kijani. Dada, tukubali tu. Tikiti bovu liko shambani mwetu. Na hilo tikiti bovu lishakuwa tikiti bovu tena, tusubirie likipasuka, likioza, tutachukua mbegu tutapanda. Mimi niseme tu, huyo bwana aje ajitambulishe, alete hiyo mahali na barua iletwe, basi jambo liishe. Dada.
Asante kaka kwa kulipokea hili jambo, na bora ulikuwa pamoja nami.
Peke yangu ni mtihani mzito. Hata nisingeweza. Nisingeweza kabisa.
Mimi nawe ndugu. Mimi nawe ndugu dadangu. Wewe mimi dadangu wakufa na kuzikana. Nikifa mimi utanizika, ukifa wewe nitakuzika, na wewe ndo mtoto wetu. Aliyokuwa nalo tena mimi ndo tena nakuja hapa nyumbani naitwa babu. Babu. Nitakupokea, nitafanyaje? Babu yangu. Babu yangu. Tazaliwa babu yangu mimi.
Naona semaje?
Mama na mjomba, mimi nawashukuru sana. Yaani nimefurahi sana kunikubalia ombi langu. Mbona kama bado mna huzuni?
Hamna mjomba. Hamna mjomba. Tuko sawa tu mjomba.
Mama, nawe uko sawa?
Nipo sawa mwanangu. Kikubwa wewe una amani na umetimiza unachokitaka na umepata furaha ya moyo wako.
Ila sasa mjomba katulie. Katulie mjomba. Na lini anakuja kujitambulisha?
Yeye yupo tayari, yani hata kesho yani atakuja.
Ajaje basi mjomba. Dada unasemaje?